Matatu crews down their tools in protest at what they termed as inability to access their customers. They fault the government for doing away with all their bus stops along the 30-kilometer stretch during the construction of the expressway without providing an alternative. They now want the National Highways Authority to provide them with bus stops and footbridges in order for them to access their customers.
Kwa hii barabara ya Waiyaki Way imejengwa, lakini saizi inaendelea kukamilika, na tukiangalia kutoka Kinoo mpaka town hakuna stage ambayo imewekwa ya kusukisha ama abiria kupanda kutoka kwa hizo stages. Hakuna service lane kutoka Kikuyu mpaka kuenda town, kuteremka na kupanda. Tumeona customers wa magari zetu wakikufa. Saizi in the last 2 weeks we have witnessed 4 lives having been lost kwa sababu hakuna stages.
Serikali wakati inajenga barabara involve sisi kwa kitu naitwa public participation, ndio tuweze kutatua ile matatizo tuko nayo kama ya stages.
Sisi kama wahudumu wa matatu naomba tukuja tupatie stage pahali magari zetu simama. Ukiangalia pale ya kupanda, tulikuwa na stage kubwa sana ya magari kupanda, na wameweka bridge, wameweka mawe juu yake, hakuna pahali hata gari msimamishe mtu. Ukiangalia katika barabara from Kisumu, gari yote lazima imwaga Westlands. At 1 minute tuna gari kama 50 inamwaga hapo, itasimama wapi?
The moment tumeshapewa kistage hapa, pia hata wa customer, by the way, customer anasumbuka sana. Ndio unakuta customer akienda kuingia kwa gari, ungi gari ingine inakuja imepita yeye imemuumiza. Nikuulize hapo tunaona kumaanisha hapo hakuna mwananchi wa kawaida anaangaliwa.
A team of innovative locals from Kiambu have come up with a revolutionary